Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu unasikitishwa na tukio la mwandishi wa habari wa kampuni ya Mwananchi kushambuliwa na polisi na kufanyiwa aina zote za udhalilishaji akiwa katika shughuli zake za kutafuta habari mjini Zanzibar. Tutoe wito kwa jeshi la polisi upande huo wa Zanzibar kuchukua hatua kwa haraka dhidi ya hao askari ambao wameingilia kazi za waandishi wa habari katika kutafuta habari na kuhabarisha Watanzania. Ni jambo ambalo tunapaswa kulikemea kwa sababu rais wetu ameonyesha nia nzuri na njia nzuri ya kuheshimu uhuru wa habari na waandishi hapa nchini. Kwa hiyo watu wengine ambao bado wanaona ni haki kuendelea kuwaumiza waandishi wa habari au vyombo vya habari, tunawasihi waachane na mawazo hayo na tabia hizo, na wote kwa pamoja tujenge taifa letu bila kuumizana, kwa umoja na amani na mshikamano.